Usichokijua, wachawi hawana hizo. Akipanga lake lazima litimie. Tafadhali, napambana sana kwa ajili yako. Naomba baki. Baki, na ahidi nitakusaidia kwa kila hali na mali. Mjomba kaahidi kukusaidia kutoka ndani ya moyo wake. Hansi, usiondoke.
Mwana, nakupenda sana. Unajua hilo jinsi gani ninapokupenda. Lakini kwa hili siwezi kubaki. Siwezi. Acha tu mimi niende. Acha niende mwana.
Hansi.
Chungu.
Nyangemba, ujio wangu leo kwako nimekuja kuzungumzia juu ya ilizi nyekundu. Nimechunguza na nikagundua kwamba bila ilizi nyekundu hauwezi kuipata ilizi nyeusi. Kwa hiyo mtafutaji wa ilizi nyeusi analazimika kuwa na ilizi nyekundu.
Sikiliza Chambo, nikwambie. Jukumu la kutafuta ilizi nyeusi sio la kwako peke yako, ni la kwetu wote. Sasa unavyoniambia nikupe hii ambao mimi inanitia alamu. Kwa hiyo sasa mimi nitembee bila kupata alamu yoyote ile.
Ngoja nikwambie kitu Nyangemba. Wewe sasa hivi umri wako umeenda sana. Yaani inamaanisha tayari umeshachakaa. Hiyo kazi ingenitosha mimi kijana, ningeifanya kwa haraka zaidi na tungepata mwafaka uliokamilika.
Huo ujanja unaotaka kuutumia huo, mimi nishaujua. Cha kufanya wewe tafuta kivyako na mimi natafuta kivyangu, ili tuziunganishe kwa pamoja tupate nguvu ya pamoja. Leo sio kuniambia mimi nitoe mimi ilizi nyekundu. Wewe katafute kivyako na mimi kivyangu, ili tuziunganishe tupate nguvu ya pamoja.
Mkono. Nimefikiria vitu vingi sana katika maisha yangu. Hivyo ni bora niondoke katika hiki kijiji niende Dar es Salaam.
Sasha, siku zote matatizo hayakimbiliki. Unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja, kuyakabili. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ninapoelekea na kwenda kuwa kama wewe. Sasa nimefikiria jambo, nikasema kwa nini mimi nawe tusiungane tukawa kitu hiki kitu kimoja?
Unajua nini Mkono? Huwa sipendi kumshirikisha kila mtu katika matatizo yangu. Lakini sawa. Wacha nirudi nyumbani nikajifikirie kwanza hilo wazo.
Oho, sawa. Walisemaga kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Mbuzi akaenda akaila kamba. Yule mbuzi baada ya kuila ile kamba alikufa. Ingawa ulisoma darasa la 4 mkoroni, ila unaonekana una akili sana. Chunga hizo akili zako zisije zikakuponza, kwa sababu unamjua Champo ni nani. Mimi naondoka. Nitakaporudi nitakuwa nimefuata ilizi kikweli kweli zaidi.
Sawa, nenda kajifikirie. Ila mimi naona mimi nawe tukiungana tukiwa kitu kimoja hapa kijijini, moto utawaka. Wazungu wanasema sand fire.
Sawa. Wacha niende nyumbani.
Hamna wasiwasi. Umesikia? Yaani mimi na wewe tukiungana, tukitengeneza timu moja, nina imani hakuna timu itakayoingiza timu uwanjani. Labda waje na wazee.
Una akili kweli wewe? Hivi unafikiria nini kuhusu maisha yangu?
Sina mpango tena wa kumtoa mwanangu Hansi. Hata huyo niliyemtoa leo inaniuma sana. Nifanyaje tu? Kumbe yeye bado anafikiri niko na mpango wake ule ule. Mimi nishatoka huko. Nataka nimalize hili tatizo ili niishi kwa amani. Nilimalize kabisa hili tatizo, na ikinipendeza nitubie yale yote yale niliyoyafanya mimi kumkosea Mola wangu. Mwenyezi Mungu anisimamie, niombe msamaha, nifanye toba na suba.
Champo! Champo! Champo!
Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Eti Champo, Champo. Ni mara ngapi nilikwambia kuhusu kupiga makelele nyumbani kwangu?
Ni kweli kaka, lakini nimerudi tena kwa mara nyingine kwa sababu nina shida. Sawa, nadhani unamkumbuka yule binti Sonia. Sonia ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kuanzia muda sana. Sasa basi, Sonia kaniagiza tena kwa mara nyingine, kanipa mtihani mmoja, nikipata ile ilizi nikampelekea, mimi kila kitu kimekaa sawa kaka. Yaani hapa nimeshapasua mpira, ni mimi mwenyewe tu kupiga madochi, kufunga magoli.
Subiri kibonge.
Mjomba, baada ya kutoka hapa kwako kufika nyumbani kwangu, nilimkuta na mama yake Hansi, na alimtaka mwanae kurudi nyumbani kabla jua halijazama. Nilimbembeleza sana Hansi asiende kwao. Unajua mama yake ni mtu mbaya sana, lakini hata kunisikiliza. Alisema yule ni mama yake, hawezi kumkimbia, ataenda kuzungumza naye na atamuelewa tu. Hofu yangu mjomba, nisije nikampoteza Hansi wangu. Nilikwambia nampenda sana, sitaki atoke kwenye mboni ya macho yangu. Tafadhali mjomba, naomba msaidie.
Itakuwa vipi nikikwambia kama ilizi nimechoma moto?
Kaka, unawezaje kuichoma ilizi moto? Na kati ulishaniambia kwamba ilizi unaenda kuiangalia kama itakuwa ya shari au ya heri.
Sara!
Ishakuwa hivyo tena kaka.
Sara! Kimya. Unaweza kubishana na mimi?
Sasa
Sara! Unataka ilizi? Subiri.
Huyu bwana mbona hivi tena? Au ananionea wivu, anamtaka Sonia? Simuelewi kabisa.
Shika. Au utaruhusiwa kuifungua mpaka utakapofika kwa mlengwa. Sawa kibonge?
Sasa
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Ukubwa jalala basi, lakini si kwa hili. Na usilolijua sawa na usiku wa kisa. Na siku zote mtambo wa ndwele mganga ndio yeye. Nashangaa mwanangu, unatoa nguvu kubwa sana na unapambana kwa kiasi kikubwa. Sijui lengo lako nini. Nini unakipambania kitu ambacho wewe haujawahi kuwa na mafanikio nacho? Yule mtu haja kuoa, sio familia yako Wala barua kwako hajaleta. Nini? Hebu niweke sawa kwanza hapo nipate kuelewa.
Mjomba, nayafanya yote haya kwa sababu nampenda sana Hansi. Niko tayari kupambana kwa vita yoyote ile kwa ajili yake.
Sawa, mimi ninajua wanawake wana walimu wao. Hii ni vita mama, tena kubwa sana, si ya mchezo.
Mpuuzi sana wewe. Uliona wapi mbuzi akafika buchani? Yaani namaanisha akiwa ameshachinjwa, alafu akarudi kwa mfugaji. Akili zako ndogo sana kama uwai wa funza.
Labda nikwambie kitu, wewe utambui, mimi nimetambua kuliona jua. Kama nimetangulia kuliona jua, najua mengi. Hii vita kubwa sana. Kwa kukusaidia nitampoteza Asi. Kwao hatofika na kwako hatorudi. Nitajua mimi wapi nimemweka, kwa usalama wa kukusaidia wewe tu. Sasa kuanzia muda huu, wakati huu, sasa hivi nenda nyumbani.
Sawa mjomba.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani.
Sonia,
Vipi, umefanikiwa?
ina maana ulikuwa uniamini mambo bie.
Nifate.
Mtoto huyu ataniua mwaka huu.
Mimi niko hapa kwa sababu ya kupa shukurani zangu za dhati kabisa, Mwenye Mkuu. Ninachotaka kukuambia ni kwamba mambo yangu yote kwa sasa yanaenda sawa sawa, na kila ambacho ninakifanya safari hii kinaninyokea. Kwa kifupi, nipo hapa kukupongeza na kupa shukrani zangu za dhati sana. Lakini kuna jambo moja tu ambalo nahitaji unisaidie, mtaalamu.
Ni ombi gani hilo unalotaka kunambira?
Niliamini watu wenye mwili mkubwa kama wewe watakuwa wana akili timamu, lakini cha kushangaza una mwili mkubwa alafu akili hauna. Hivi hichi ulichoniletea unahisi ni sahihi?
Sonia bwana, kwa nini unasema hivyo? Na wakati hii ndiyo elizi mimi niliyompa Champo. Na nilifika pale nikamwambia Champo, naomba ile elizi na shida nayo. Akasema ananipatia. Sasa mbona tena sikuelewi unaongea vitu tofauti? Tatizo nini kwani?
Mimi nimewaza nigombanie udiwani kwa sasa, kwa sababu katika ule mtaa ninaoishi hakuna wa kunizuia. Ingawa ninapata wasiwasi sana katika swala hili, maana wapinzani nao wanatolea macho sana hii nafasi. Labda nikuahidi tu kitu kimoja, bwana Mwenye Mkuu, endapo ukanisaidia katika hili na nikaweza kushinda tiketi hii ya udiwani, mimi nitafanya vikubwa sana kwako. Yaani ninakuahidi moja kwa moja nitakupatia zawadi ya gari.
Wacha kurukutanta mantetele.
Hivi unanifanya mimi sina akili eh? Nina akili timamu na nilijua Champo hawezi kukupa ilizi ya kweli hata mara moja. Mimi nahitaji mwanaume mwenye akili timamu na mwenye nguvu, mwanaume shupavu, sio mwanaume kama wewe. Yaani wewe kuwa na mimi sahau. Shika takataka yako.
Mbona sielewi.
Ina maana Champo kaniunia au ni nini? Mbona kweli tofauti? Hii nimeingia cha kike.
Kwanza nikupongeze kwa mawazo mazuri sana, lakini pili nikupe pole kwa hicho ulichokifikiria, maana hata hao wapinzani unaowawaza wameshakuja kwangu kwa kuhitaji msaada kama huo unaohitaji wewe. Kwa hiyo mimi ninachokushauri usubiri mpaka muhula ujao ili uje na niweze nikusaidie.
Mwenye mkuu, mimi ninakutegemea sana katika hili na nakuamini sana katika haya mambo, maana hata haya masharti ambayo unanipatia huwa ninayafanya na natekeleza katika majambo mengine. Hivyo basi hata katika hili nahitaji msaada wako wa hali na mali ili niweze kufanikisha jambo langu. Na narudia tena kukuahidi, nikifanikiwa niko tayari kufanya kitu chochote kile kwa sababu yako.
Sawa, lakini ninachokuomba, endelea kuwa mvumilivu na mwenye subira.
Chungu, chungu.
Unajua kuna sehemu nilienda ili kuweza kuweka mambo yangu sawa na hata ule mpango wangu uweze kwenda sawa. Nilijaribu kupita kwa mwenye mkuu, maana yeye ndo alisababisha mambo yangu yote yakakaa vizuri. Unajua sisi vijana wa leo wa karne hii tunajaribu kuingia kwenye siasa ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu katika masuala mbalimbali. Niliweza kuonana na mwenye mkuu, maana yeye na imani ndiye atakayenisaidia katika mipango yangu yote, na hata katika kinyang'anyiro hiki cha udiwani. Bila yeye sidhani kama naweza kufaulu kaka. Na hata yule mke wangu niliyemuoa, sababu ni yeye huyo huyo mwenye mkuu.
Hivi mdogo wangu, una akili timamu? Kichwani kwako una akili kabisa? Unazungumza kwangu mimi maneno ya mwenye mkuu?
Ni nini hasa kinachokufanya utoe machozi?
Kuna makosa nimeyafanya, lakini haikuwa dhamira yangu. Mimi na wewe wote tulikuwa tuna dhamira moja ya kumsaidia Sasha, lakini nilikuwa kwenye mpango wa kukuchunguza kwa sababu nilikuwa sikuamini. Kuna ilizi mimi nilichukua nilificha, lakini kuna mtu kaenda kuichukua amempelekea Champo.
Ni nani asiyejua katika kijiji hiki ama kitongoji hichi kama mimi nina bifu na mwenye mkuu? Tena tuna ugomvi mkubwa haswa.
Hebu subiri kwanza. Kuna ugomvi gani kaka kati yako wewe na huyo mwenye mkuu?
Ugomvi wetu sisi ni wa kikubwa. Haupaswi kujua kila kitu kinachoendelea kati yangu mimi na mwenye mkuu. Na ugomvi wenyewe si wa muda mrefu, ni wa hivi karibuni tu. Anaingilia ingilia mambo yangu. Na mpaka sasa naona kabisa kwamba ameshagundua kwamba wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo anajua hapa katikati kutakuwa na mtego ndani yake. Hawezi kukusaidia abadan.
Nililijua hilo, na hii ni baada ya kuangalia katika chilolo changu, na ndio maana nimetoka kule na kuja hapa.
Unajua fika tunaitafuta sana ilizi nyeusi ili kuweza kuwasaidia wanakijiji, lakini wewe kwa akili yako ndogo ukaenda kufanya hiko ambacho ulichokifanya. Huoni kama tayari umeshaleta maafa?
Lakini kaka, ugomvi wako wewe na mwenye mkuu, mimi nahusika vipi? Mimi vinahusiana vipi hapo kaka?
Labda ushauri na msaada ambao naweza nikakupa, kama utakuwa tayari, nikupeleke kwa mtaalamu ambaye namfahamu, na naahidi mipango yako yote itakuwa poa.
Hivyo ulivyo kaka yangu, una msaada gani ambao unaweza kunipatia mimi? Hasa unaonekana kama chizi. Kakaangu, toka nimekujua wewe hujawahi kubadilisha hata ili koti. Nywele chafu, wewe mwenyewe mchafu. Hivi uko serious kweli kaka? Kama umeshindwa kunisaidia, ni bora uniambie, lakini sio kunidhihaki. Huku si kunidhihaki huko. Wewe mwenyewe ulivyo ni kama chizi.
Niko kama chizi. Haujakosea, mimi ni chizi. Mimi ni taila kabisa. Mimi ni mwenda wazimu. Mimi ni mweu kabisa. Sina akili hata kidogo. Sijui nikuoneshe uchizi wangu uko vipi, nikuoneshe walau kidogo maajabu niliyokuwa nayo. Sitaangalia kama wewe ni ndugu yangu. Nitakufanya kitu kibaya sana ili siku nyingine uwe na nidhamu na yoyote unayekutana naye. Anijui huyu. Sara.
Naomba nisamehe sana. Ni kweli nina akili za kitoto, lakini lengo langu naomba tumsaidie Sasha.
Wacha. Sawa, tunaweza tukamsaidia Sasha, lakini ili tuweze kumsaidia Sasha ni lazima ipatikane hiyo ilisi nyeusi. Ikishapatikana basi kila kitu kitakwenda mzeni. Huo upuuzi usije ukaja ukaurudia tena. Ngoja kwanza tuweze kukipambania hicho ulichokipoteza, kisha mambo mengine yaendelee.
Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututetee. Chungu, chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani.